Kitengo cha DCI walifika kumkamata.
Haya, niende kufanya nini huko? Sasa hamjajua aje mmetumwa na nani amewatuma mnawaambia
Mheshimiwa.
Iliwachukua maafisa hawa takriban saa 10 kabla ya kumkamata Malala na kutolewa nje.
Munishike leo, munishike kesho, munishike kesho kutwa, msimamo wangu ni ule ule.
Wakati huo huo, maafisa wengine wa polisi walikuwa wamepiga doria nyumbani kwake seneta wa Bomet Christopher Lagat wakitaka kumkamata.
And then one of them was telling me, if you had cooperated yesterday and be taken where you had been told to go and hide.
Aidha, baada ya kipindi cha muda wa takriban saa 7, Seneta Lagat alijiwasilisha kwa maafisa hao wa polisi. Wakili wake Seneta Christopher Lagat, Nelson Havi, alisema kuwa afahamu sababu za kukamatwa kwa seneta huyo.
I've called the Director of Criminal Investigation, George Kinoti. His phone is not going through. I've called the office of the Inspector General of Police. I've been told he's in a security meeting. And I want to give them the benefit of doubt. They have said that as soon as they're out of that meeting, they'll indicate to me the reason as to why their officers are camped here.
Baada ya kukamatwa kwa Seneta Lagat, alipelekwa hadi Bomet akisubiri kuwasilishwa mahakamani. Mahakama ya Bomet hata hivyo ilikuwa imefungwa, hivyo basi akitarajiwa kuwasilishwa Jumanne. Seneta mwingine aliyejipata katika kamata kamata ni seneta wa Samburu Stephen Lelegwe, ambapo alisemekana kukamatwa alipokuwa anaelekea katika bunge la seneti kisha kusafirishwa hadi Samburu. Haya yote yakijiri, wakazi katika kaunti ya Kakamega wakiandamana kulalamikia kukamatwa kwa seneta Malala.
Hatuwezi kubaliana, na ikiendelea tunaweka maandamano hapa ya kusema seneta wetu arudi.
Say that we condemn the leaders ambao wanataka huu mswada wa Irungu Kang'ata upitishwe kwa sababu those are leaders who are old and they have short-lived political careers.
Hali haikuwa tofauti katika eneo la Bomet, wakazi pia wakiandamana wakilalamikia kukamatwa kwa seneta Lagat. Kinara wa ANC Musalia Mudavadi katika taarifa kwa vyombo vya habari amekashifu serikali ya Jubilee kwa kuhujumu operesheni za bunge, kukamatwa kwa watatu hao kukipelekea kikao cha bunge la seneti kuahirishwa. Paul Kirobi, Runinga ya TV47.